Naam, mrembo Agnes ameweza kufunguka mambo mengi, lakini jambo la kushangaza kupitia interview aliyoifanya hivi karibuni imeweza kuacha watu midomo wazi, ambapo tunajua kabisa kwamba mwanadada huyu alihusishwa zamani kutoka kimahusiano ya kimapenzi na Harmonize, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba mwanadada huyu ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na Harmonize, lakini kama unavyojua Harmonize ni msanii ambaye huwa anapenda sana kuchora tattoo kwa wale anaowapenda. Mfano, aliwahi kuchora tattoo ya Kajala, alichora tattoo la jina na sura na vitu kama hivyo, lakini sasa inaonekana mwanadada huyu ametoboa siri ambayo wengi walikuwa wanajiuliza maswali kwamba je, anachokisema ni kweli ama la. Sasa msanii wa Bongo Flava na mfanyabiashara Aggy Baby amesema alivyokutana na msanii Harmonize kwa mara ya kwanza, msanii huyo alimwambia Aggy, wewe ni mrembo sana kuliko navyokuonaga kwenye mitandao. Aggy amesema Harmonize alimwambia ikitokea amechora tattoo nyingine, basi atachora tattoo ya sura ya Aggy Baby kwenye mwili wake. Hii inamaanisha kwamba ikitokea atachora tattoo nyingine, kumbuka alifuta tattoo ya Kajala kutokana na migogoro na migongano ya hapa na pale, na tunaona Harmonize akaweza kufuta tattoo ya Kajala, lakini pia tunaona mwanadada huyu anasema kwamba ingetokea kwamba kuna tattoo nyingine Harmonize atachora, basi ataweza kuchora tattoo ya Aggy Baby, kitu ambacho kimeweza kuacha watu katika hali ya mshangao, ambapo tunaona katika page ya stori za Bongo wameweza kutupa hiyo info, ambapo inaelezwa kwamba mwanadada huyo ni kwamba alikataa, au sio? Kwa namna moja ama nyingine alikataa kutoka na Harmonize, na amesema kabisa kwamba yeye wala sio type yake, au sio bana? Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba mwanadada huyo aligoma kuwa na mahusiano na Harmonize, lakini pia tunaona fununu hizi zinaonekana kuendelea siku baada ya siku, kwa sababu inaonekana mwanadada huyu ana mambo mengi sana yaliyo nyuma ya pazia, wengi ambao kwa hawafahamu, kwa sababu tunaona amekuwa mara kwa mara akizungumzia penzi lake na Harmonize, huku akisema kwamba yeye wala sio type ya Harmonize kwa sababu yeye anatamani kupata mwanaume mwenye pesa ndefu, kwa hiyo Harmonize hana pesa ya kumlipa. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kuna taarifa inasemekana kwamba wawili hao wanatoka kwa siri sana, na wanasema miongoni mwa kitu ambacho kimefanya, au sio bana, kimefanya mpaka mwanadada huyu, au sio bana, kukataa kutoka na Harmonize ni kwamba kuna pengine inasemekana kwamba ni penzi la Kajala ndio lilifanya mwanadada huyu agome kuwa na Harmonize. Lakini pia nikukumbushe tu Aggy si mara ya kwanza kuzungumzia kuhusiana na penzi lake pamoja na Harmonize, ambapo tunaona aliweza kufunguka katika media mbalimbali ikiwemo Bongo 24 na Opo Credit, ambapo walisema kwamba mwanadada amefunguka kuwa hawezi kutoka mapenzi na Harmonize kwa sababu yake kwa sababu ana aina ya mwanaume ambaye anaweza kutoka naye kimapenzi. Hata hivyo amedai kuwa hapendi wanaume wa gym, huku asisitiza kwamba wanatafuta hela saa ngapi, akimaanisha kwamba kuna wakati mwingine kuna wanaume huwa wanashindaga gym kujenga miili yao, lakini sasa swala la pesa wanatafuta saa ngapi? Kama mtu anashinda gym masaa 24, pesa anatafuta saa ngapi? Au sio bana? Kwa hiyo yeye anatamani kupata mwanaume ambaye kiukweli ni mpambanaji. Sasa kutokana na maoni mbalimbali, lakini pia na interview iliyofanyika, mashabiki wakaja juu na wengine walimsifia, lakini wengine walimponda. Kuna ambao walimuunga mkono, lakini kuna ambao pia wamekataa kumuunga mkono. Mmoja kaandika, kwa hiyo anamaanisha Konde hana hela ya kumgharamia? Ndicho anachomaanisha. Mwingine akaandika hebu kwanza umenikumbusha, subiri nikamsikilize Konde Boy kome number 1. Mwingine sema da, ila wanawake. Mwingine akaja akasema kwamba kwa uzuri gani ulionao. Mmoja akasema ndio wanavyosemaga, tushawazoea, siku mbili zijazo unamuona anatafunwa, au sio? Mmoja kaandika anajikosha.
Hii ndo bongo, ila Aggy wana macho sio type yako hajakutaka. Mmoja anasema kwamba tutakupa chochote njoo, tusije tukafa njaa. Haya, mmoja kaandika acha kiki, acha unafiki, Konde kashajipa we si lolote, au sio? Konde typing, ila sijui huwa linajionaje hawa viumbe jamani, hatari. Na kuna mmoja ama nyingine alisema kwamba haiwezi kutoka na Harmonize kwa sababu yeye ana aina ya wanaume ambao huwa anatoka nao, lakini pia anasema kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba anatamani Harmonize atafute hela kwa sababu inaonekana wasanii wengi hawana hela, au sio bana? Lakini mwanadada huyu hakuishia hapo. Unajua, kwa namna moja ama nyingine alishawahi kuzungumza kwamba yeye mahari yake ni milioni 500, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hawezi kuwa kwenye mahusiano kwa sababu gharama ambayo anaitaka ni kubwa sana, au sio? Kwa hiyo hiyo ndo gumzo ambalo limeweza kutoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba mwanadada huyo anasema kwamba hajawahi kuolewa wala kuwa kwenye mahusiano ya uchumba na mtu. Kuna mambo moja ama nyingine ni kwamba hajawahi kabisa kuolewa. Na maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika hiyo miaka 12 umeitoa wapi? Au sio? Akisema kwamba yeye ana miaka 12. Mmoja akisema ukizaa mtoto miaka na miaka yako 30, huyo mwanao akija kuwa kama wewe utakuwa miaka 60. Da, ila bongo eti bado mdogo. Unatuonaje kwani? Kashinda kusema kuwa hata kuguswa, ila kuchanganyikiwa ndo huku. Mmoja akasema haya watu wa afya akili, kuna mtu wenu huko, fanyeni haraka. Kuna wale watu ambao wanahusika na afya ya akili, kwa mtu wenu huyu hapo. Mmoja akasema da, eti mwaka wa 12 bado mtangazaji unaponyeza mule mule. Haya, mmoja akasema kwamba umri ukifika atataka mwanaume yoyote, alivyo na sura nzito kuliko haya, ila shetani ana nguvu sana. Imagine huyu dada eti bado mdogo sana. Kuna kauli alisema kwamba bado ana miaka 12. Mmoja sema huyo mwanaume wa kukua wewe labda chizi. Kwa hiyo tunaona alikuja juu na kusema kwamba yeye hawezi kutoka na Harmonize na Harmonize sio type yake. Kuna type ya wanaume ambao anawataka. Sasa ni ipi hiyo? Dondosha maoni yako na lipi la kumwambia Aggy Baby, au sio? Kutoboa siri kwamba Harmonize alishawahi kumtamkia kwamba atakuja kuchora tattoo yake endapo atachora tattoo nyingine. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.